Tunaanzia jijini Dar es Salaam. Hatimaye mahakama ya hakimu mkazi jijini Kinondoni Dar es Salaam imetoa siku 21 kwa aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kuwasilisha hati kinzani dhidi ya maombi yaliyofunguliwa na mwandishi wa habari Saidi Kubenea kutaka kibali cha kumfungulia kesi ya jinai. Amri hiyo ilitolewa na hakimu mkazi wa mahakama hiyo Alun Lyamuya baada ya wakili wa Makonda God Chance Reginald kuwasilisha maombi ya kuongezewa muda wa kujibu hoja mawakili wa Kubenea ukiongozwa na Hekima Mwasipu kwa madai kuwa mteja wake hakupata hati ya wito wa mahakama. Hata hivyo, wakili wa Kubenea Hekima Mwasipu amepinga hoja ya wakili huyo akidai kuwa hajaeleza mahakama taarifa ilimfikiaje Makonda hadi amemteua na kumtuma afikie aje katika mahakama kumwakilisha kwenye shauri hilo. Wakili Reginald amejibu hoja hiyo akidai kuwa mteja wake alipata taarifa hizo kupitia vyombo vya habari, hivyo akaona afike mahakamani hapo licha ya kwamba mteja wake hakupewa summons. Awali wakili wa serikali mwandamizi Subira Mwamlundi ameeleza mahakama hiyo kuwa mkurugenzi wa upelelezi makosa ya jinai DCI na mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP wanakusudia kupeleka pingamizi awali dhidi ya maombi yaliyowasilishwa kwenye kesi hiyo kwa madai kuwa ufunguaji wa kesi hiyo una mapungufu ya kisheria. Hakimu Lyamuya ameahirisha kesi hiyo hadi Machi 25 mwaka huu ambapo wajibu maombi watatakiwa kuwasilisha hati kinzani, huku upande wa shauri Jamhuri DCI na DPP wakiwataka wawakilishe hoja hizo mapingamizi yao juu ya shauri lililotolewa. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mahakama ya hakimu mkazi Kinondoni jijini Dar es Salaam imetoa siku 21 kwa aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kuwasilisha hati kinzani dhidi ya maombi yaliyofunguliwa na mwandishi Saidi Kubenea kutaka kibali cha kumfungulia kesi ya jinai. Na tukibaki hapo hapo jijini Dar es Salaam, hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amekutana na kuzungumza na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Ikulu jijini Dar es Salaam, Rais Samia amesisitiza kuwa kuna umuhimu wa kushirikiana ili kujenga Tanzania kwa kuaminiana na kuheshimiana kwa misingi ya haki za kibinadamu. Aidha, taarifa imesema kuwa Mheshimiwa Mbowe amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa kuonyesha kwake kujali, huku akikubali kuwa msingi mkubwa wa kujenga taifa la Tanzania ni kusimama katika haki. Vile vile amesema wamekubaliana kufanya siasa za kistaarabu na kuungana na kuwa yuko tayari kushirikiana na serikali katika kuleta maendeleo ili nao pia waweze kutekeleza majukumu walio yapanga. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amekutana na kuzungumza na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe. Na taarifa kutoka huko nchini Urusi, kampuni ya kutengeneza ndege Marekani ya Boeing BAN imesema inasitisha usambazaji wa vifaa matengenezo ya usaidizi wa kiufundi kwa mashirika ya ndege nchini Urusi, ikiwa ni sehemu ya vikwazo vilivyowekwa kutokana na uvamizi wa Urusi dhidi ya nchi ya Ukraine. Marekani imesema itafuata uamuzi huo wa Ulaya, Canada katika kupiga marufuku safari za ndege za Urusi katika anga lake, hatua ambayo huenda ikazuia kiasi kikubwa nchini Urusi. Taarifa kutoka nchini Urusi, kampuni ya kutengeneza ndege ya Marekani ya Boeing BAN imesema inasitisha usambazaji wa vifaa vya matengenezo ya usaidizi wa kiufundi kwa mashirika ya ndege ya Urusi, ikiwa ni sehemu ya vikwazo vilivyowekwa kutokana na uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine. Na taarifa kutoka huko Njombe, wananchi mkoani Njombe wameshauriwa kufika kutambua mali zao zilizokamatwa wakati wa doria la polisi, yakiwemo magodoro, pikipiki, sufuria zilizotumiwa na mamalishe ya mitungi ya gesi, jiko na laptop pamoja na TV. Mali hizo zimekuwa zikiibwa wakati usiku, zimekusanywa na jeshi la polisi na zipo kituoni kwa ajili ya kusubiri kutambuliwa, lakini wananchi hawajajitokeza kwenda kuchukua mali zao. Ni taarifa kutoka Njombe. Wananchi mkoani Njombe wameshauriwa kufika kutambua mali zao zilizokamatwa wakati wa doria la polisi, yakiwemo magodoro, pikipiki, masufuria yaliyotumiwa na mamalishe, mitungi ya gesi, jiko, laptop pamoja na TV. Na katika afya, kuelekea siku ya usikivu duniani, Shirika la Afya Duniani WHO limesema zaidi ya watu bilioni 1 duniani wapo hatari ya kupoteza uwezo wa kusikia kutokana na makuzoea kusikiliza muziki kwa sauti mkubwa na kuwa muda wote wameweka earphone.
Imeelezwa kuwa kupoteza usikivu kutokana na sauti kubwa jambo la kudumu, lakini inaweza kuzuilika. Ripoti ya shirika hiyo inasema kufikia mwaka 2050 inakadiriwa mtu mmoja kati ya wanne atakuwa na tatizo la usikivu. Ni taarifa katika kuelekea siku ya usikivu duniani. Shirika la Afya Duniani WHO limesema zaidi ya watu bilioni 1 duniani wapo katika hatari ya kupoteza uwezo wa kusikia kutokana na mazoea ya kusikiliza muziki kwa sauti kubwa na kuwa muda wote na earphone. Na kampuni mbalimbali ikiwemo za kusisitiza uuzaji wa bidhaa zake, kampuni hiyo kubwa ya teknolojia pia ya Apple imesema huduma nyingine ikiwemo Apple Pay na Apple Maps zitathibitiwa kufuatia uvamizi uliofanywa na Urusi dhidi ya Ukraine na kupelekea maelfu kukimbilia mataifa ya jirani. Vilevile imezuia upakuaji wa RT News na Sputnik News yenye Urusi zikitumiwa mitandao ya kurusha habari kupropaganda kutokana na ofisi ya serikali ya Urusi. Google na Twitter pia zimepunguza biashara zao nchini Urusi. Ni taarifa kutoka katika kampuni ya Apple yasitisha kuuza bidhaa zake nchini Urusi. Mbali na kusitisha uuzaji wa bidhaa zake, kampuni hiyo kubwa ya teknolojia pia imesema huduma nyingine zikiwemo Apple Pay na Apple Maps zitadhibitiwa kufuatia uvamizi uliofanywa na Urusi dhidi ya Ukraine kupelekea maelfu kukimbilia mataifa ya jirani. Na taarifa kutoka nchini Uganda, kwa Kweza Rukirabashaija anayekabiliwa na mashtaka kumkashifu Rais Yoweri Kaguta Museveni amefungua kesi dhidi ya serikali kuhusu madai ya kuteswa akiwa chini ya ulinzi. Mwandishi huyo alikamatwa Disemba 20 mwaka 2022 baada ya kuchapisha tweet kuhusu Museveni na mwanaye Muhoozi Kainerugaba anayetakiwa na mahakama ya haki Afrika Mashariki itangaze kukamatwa, kuzuiwa na kuteswa kwake ni kinyume na sheria. Ni taarifa kutoka nchini Uganda. Kakwanza Rukirabashaija anayekabiliwa na mashtaka kumkashifu Rais Yoweri Kaguta Museveni amefungua kesi dhidi ya serikali kuhusu madai yaliyoteswa akiwa chini ya ulinzi. Na katika michezo na burudani, bilionea wa Uswisi Anjong Weiss mwenye umri wa miaka 86 amedai amepewa nafasi ya kujiunga na muungano wa wawekezaji wengine 6 au 7 katika mpango wa kuinunua Chelsea The Blues. Bilionea huyu anadaiwa kuwa na utajiri wa paundi bilioni 4.3 unaonyesha nia ya kuinunua Chelsea kutokana na Abramovich, lakini akiwa na wenzake si peke yake. Weiss amedai Abramovich alijaribu kuuza nyumba zake zote nchini Uingereza na anataka kuiuza Chelsea haraka iwezekanavyo. Mimi na wengine watatu tumepewa nafasi ya kununua Chelsea The Blues. Ameongeza, lazima nisubiri siku 4 hadi 5. Abramovich kwa sasa anataka fedha nyingi mno. Abramovich anaidai Chelsea paundi bilioni 2, lakini Chelsea haina pesa. Hadi sasa hatujui bei halisi ya kuinunua klabu ya Chelsea. Ni taarifa kutoka nchini Uingereza. Bilionea wa Uswisi Anjong Weiss mwenye umri wa miaka 86 amedai amepewa nafasi ya kujiunga na muungano wa wawekezaji wengine 6 au 7 katika muungano wa kuinunua klabu inayoshiriki ligi kuu ya nchini Uingereza, Chelsea The Blues. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.